Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa ambazo zimetufikia ni kuhusiana na swala la kocha Nasreddine Nabi kutaka kumuondoa Bakari Nondo Mwamnyeto kikosini. Ni taarifa kubwa ambayo watu wengi imewashtusha. Kwa nini Bakari Nondo Mwamnyeto, nahodha wa timu ya Young African ambaye aliaminiwa mara baada ya kutoka timu ya Coastal Union na kujiunga na Yanga, akapitia kipindi cha mpito ambapo Yanga walikosa ubingwa wa ligi kuu pamoja na FA na ngao ya jamii, lakini kwa msimu uliopita 2021-2022 Yanga Sports Club wamefanikiwa kuchukua makombe hayo, ikiwa ni kombe la ngao ya jamii, ligi kuu pamoja na FA. Basi moja kwa moja walikuwa chini ya nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ni beki wa kati, lakini kwa sasa kocha Nasreddine Nabi ameonekana kuto kumuhitaji kabisa mchezaji huyo, na sababu ambazo zinapelekea Bakari Nondo Mwamnyeto kuto kuhitajika ni kwa sababu ya yale makosa ambayo amekuwa akiyafanya yanayoigharimu timu. Hii imefanya hadi goalkeeper wa timu ya Young African ambaye ni miongoni mwa magolikipa ambao wanatajwa kuwa ni wazuri zaidi barani Afrika, Didi Diarra Djigui, kuonekana ana udhaifu mkubwa, lakini haya yote ni kwa sababu ya mabeki wa Yanga, na mabeki ambao wanatajwa kutengeneza makosa yanayoigharimu Yanga basi ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Na nadhani kama unakumbuka katika kipindi cha dirisha kubwa la usajili kwa msimu wa 2022-2023, Yanga Sports Club waliambiwa kwamba wanapaswa wasajili beki wa kimataifa wakati sambamba na beki wa kushoto mwenye uzoefu. Wakafanya hivyo kwa upande wa beki wa kushoto, ndiyo maana wakamsajili Joel Marisa Mtambala ambaye alitokea upande wa Sagrada ya nchini Angola. Lakini bado inaonekana Yanga madhaifu bado yapo katika safu yao ya ulinzi, hasa mabeki wa kati. Na tukiangalia safu hiyo ya ulinzi inaongozwa na Bakari Nondo Mwamnyeto akiwa na Dickson Job. Lakini mara nyingi kocha Nasreddine Nabi amekuwa akipenda kumchezesha mchezaji yani Kibangala Litombo katika eneo hilo. Anaweza akamchezesha na Dickson Job, lakini pia anaweza akamchezesha na Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini na Yannick Bangala Litombo ambaye ndo MVP wa ligi kwa msimu uliopita, naye ameonekana kutokufanya vizuri zaidi katika eneo la beki wa kati, ila anapendeza zaidi akicheza eneo la kiungo. Na ukitazama eneo la kiungo, Yanga wanao wachezaji wa kutosha. Kuna Khalid Aucho, kuna Abubakar Salum Sure Boy, kuna Zawadi Mauya, kuna Gael Bigirimana na wengine wengi. Eneo la kiungo Yanga Sports Club wanao wachezaji wengi. Mfano ukitazama viungo wa kabaji unaweza ukaangalia kuna Khalid Aucho, kuna Gael Bigirimana, kuna Zawadi Mauya, wote ni wachezaji ambao wanaweza wakacheza namba 6, ambao ndo namba ambao huwa anaicheza zaidi mchezaji huyo yani Kibangala Litombo. Lakini eneo la beki bado kunakuwa kuna madhaifu. Sasa Bakari Nondo Mwamnyeto ameonekana kwamba yeye ndiye anayeigharimu zaidi eneo hilo, eneo la beki wakati. Kwa hiyo kocha Nasreddine Nabi anasema hawezi kukubali kuendelea kumkabidhi kitambaa cha unaodha mchezaji ambaye hajitumi kiwanjani, hafanyi kile ambacho anakitaka. So ameomba anyang'anywe kitambaa hicho apewe mwingine, yani avuliwe unaodha wa timu ya Yanga. Lakini pia inaonekana yuko mbioni kumuondoa kikosini na kuwatengeneza wachezaji wengine kuweza kukava namba hiyo. Tukitazama mabeki wakati Yanga ambao huwa hawapati nafasi, kuna Mohamed Baka ambaye alitokea ligi kuu ya Zanzibar, lakini pia kuna Shaib Ninja ambaye alitokea ligi kuu ya Marekani kuja kujiunga na timu ya Yanga misimu kama miwili mitatu ambayo imepita. Naye ni beki ambaye hapati nafasi, lakini kuna muda alipata nafasi akafanya vyema, injuries zikamweka nje ya dimba muda mrefu, na hicho ndio kimefanya anakosa nafasi. Lakini pia bado wapo wachezaji wengine ambao wanaweza kucheza nafasi hiyo kama yani Kibangala Litombo, Dickson Job, wote wanaweza wakacheza nafasi hiyo. Na nafasi ya beki wakati imeonekana kuwa na madhaifu na ambayo inaigharimu timu. Sasa kocha Nasreddine Nabi ameomba apewe beki mwingine ambaye atakayesaidia, na ambaye beki huyo atakaopewa aidha asajiliwe dirisha dogo au hawa waliopo mmojawapo ndiye aende kukava nafasi hiyo. Na kwa mipango hii ni kwamba Dickson Job atacheza sambamba na Yannick Bangala Litombo. Kwa hiyo moja kwa moja Mwamnyeto anachomolewa kikosini. Kwa nini? Ni nahodha ambaye hajitumi. Anasema hawezi kukubali kuendelea kuwa na nahodha ambaye hajitumi. Lakini tukiangalia mabeki ambao ni waghali zaidi, yani mabeki ambao wanalipwa pesa kubwa na usajili wao ulikuwa wa gharama kubwa, basi naweza nikamtaja Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Nondo Mwamnyeto alisajiliwa akitokea Coastal Union na usajili wake ulikuwa ni wa gharama zaidi kwa beki, yani eneo analolicheza usajili wake ulikuwa ni wa gharama kuliko mchezaji yote mzawa ambaye amesajiliwa katika eneo hilo. Lakini ule msimu wa kwanza Yanga inafanya vibaya, msimu wa 2020 2021, alitajwa miongoni mwa mabeki ambao walikuwa wanachomesha timu, yani walikuwa wanasababisha kimakusudi, wengi walidai kwamba ni kimakusudi timu isifanye vizuri. Lakini kwa msimu wa 2021 2022 akapewa unahodha na akafanya vyema na timu ikapata makombe hayo matatu. Lakini kwa msimu wa 2020 2021 aliwahi kusimamishwa kwa vitendo vya utovu wa nidhamu, lakini pia kusababisha na kuruhusu magoli ambayo wengi walisema anaichomesha timu. Sasa mambo hayo yamejirudisha tena na yamerudia tena, ndio hicho kilichopelekea kusemekana kwamba Bakari Nondo Mwamnyeto anaondolewa kikosini na nafasi yake atacheza Dickson Job eneo hilo, lakini pia sambamba na Yannick Bangala Litombo. Kuondolewa kikosini Yannick Bakari Nondo Mwamnyeto kama nahodha wa timu, unahisi jambo hili linaweza ikaigharimu Yanga na ni upi mchango wa mchezaji huyo? Tukitazama ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza ndani ya Yanga. Huu ni msimu wa tatu akiwa na timu ya Yanga. Alikuwa Coastal Union, tulishuhudia performance safi kabisa akiwa Coastal Union, na ndio maana nakutajia ni miongoni mwa mabeki wa gharama zaidi wazawa. Lakini pia ni beki ambaye hata timu ya taifa huwa hakosi, anaitwa timu ya taifa. Na katika timu ya taifa yapo makosa ambayo mengi yamefanyika ya eneo hilo la ulinzi, na timu ya taifa imekuwa ikiadhibiwa katika eneo hilo hilo, na wengi wakadai kwamba sababu za timu ya taifa muda mwingine kufungwa ni sababu ya mabeki, na mabeki wenyewe ni hao mabeki wa Yanga, Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job. Lakini tukitazama katika baadhi ya makosa ambayo yamefanyika, utaona kwamba mchezaji Bakari Nondo Mwamnyeto anakuwa kisababishi cha mabao kuweza kupatikana kwa timu nyingine kuifunga timu ya taifa ya Taifa Stars. Kwanza ni beki mwenye kimo, lakini amekuwa akitenda makosa, mfano mipira ya juu haruki. Hiyo ya kwanza ni kosa ambalo limekuwa likigharimu timu ya taifa, lakini pia ni kosa ambalo limekuwa likigharimu Yanga. Lakini pia amekuwa ni beki ambaye anasababisha faulu zisizokuwa za ulazima. Ukitazama Yanga ndo wamesogea hatua ya mwanzo katika klabu ya katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kuna makosa ambayo akiyatenda yataweza kuwagharimu, mfano kucheza faulu ambazo kwa marefari wa Tanzania wamekuwa wakizipeta, yani wakiziacha. Lakini ukitazama faulu hizo hizo, mfano kama Yanga wakisogea hatua ambayo itatumika VAR, basi wataweza kuadhibiwa sana kwa makosa ambayo yanafanywa na Bakari Nondo Mwamnyeto. Unahisi Bakari Nondo Mwamnyeto kuondolewa kikosini, jambo hili litakuwa ni sawa au sio sawa, na ni yupi unahisi anastahili kucheza nafasi yake ambaye kwa sasa yuko ndani ya Yanga kabla ya dirisha dogo la usajili? Share kwenye upande wa comment ya comment section. See you next.